Leo utabarikiwa na umeshabarikiwa, although wakati mwingine Bwana tukikuja kwake maneno ambayo anatuambia ina sound kama ni gumu sana kwetu. Najua sio so familiar, sio kitu ambacho ni cha kupendeza sana wakati neno la Bwana linakuja, na wakati linakuja kwa nguvu sana, kwa njia ya kutuonyesha ya kwamba tunahitaji kubadilisha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wewe ujikaze tusikie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi sikuahidi ya kwamba pia lile neno ambalo Bwana ameniweka ndani ya moyo wangu ni neno smooth vile. Kwa hivyo utajitia moyo tu, tupokee neno la Bwana liweze kutupatia nguvu na tukue wanafunzi wazuri wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe sijui kama umeenda ukakemewa na Roho wa Bwana. Mimi nimeenda kuomba tukakemewa sana. Na ukikemewa unasikia hata unataka kutoka bila kuongelesha mtu. Hata najua mahali hapa kuna watu wanasikia hawataki kuongea sana, maana Roho wa Bwana amewaona na amewakemea. Bwana Yesu asifiwe. Na unajisikia hata hutaki kuongea sana, unajisikia ni kama kwani ni wapi tulikuja, na lakini mjue ya kwamba tumekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na maana Bwana anataka mambo yakuwe sawa ili tuweze kubeba makusudi yake. Ndiyo maana wakati mwingine anatukemea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana naona ya kwamba Bwana aliweka hili neno ndani ya moyo wangu ili tuweze kulilete na tuweze kuchukua hatua mpya. Ninasikia kabisa kuna mahali ambapo Bwana anatupeleka na kuna kitu ambacho anataka kwa upande wetu. Na hiyo ambao anataka kwa upande wetu sio rahisi kwa upande wetu, lakini lazima tuweze kulifanya ili tuingie kwa utukufu mwingine. Na Jumapili tulikuwa tunaongea kuhusu the cost of discipleship. Na tulikuwa tunaangalia kitabu cha Luke chapter 14, verse what? Verse 25 kuteremka. Na tukaona ya kwamba Bwana Yesu alifika mahali akaona watu wengi wamemfuata na hakufurahishwa, hakusikia vizuri ya kwamba kuna watu wengi wamemfuata. Unajua unaweza sikia vizuri umefuatwa na watu wengi. Sijui wala wako kwa mitandao, si huwa tunaangalia tuone tuko na followers wangapi. Ni wangapi unaangalia unasema ya kwamba niko na followers 5,000. Unasikia vizuri ya kwamba kuna watu wengi wanakufuata. Lakini Yesu hakufurahishwa na kufuatwa na hawa watu wote wengi. Kenye kilikuwa kinamstua ni ya kwamba hawa wote ambao wamenifuata, hawa ni wanafunzi wangu ama sio wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawaambia katika mstari wa 26, if anyone comes to me and does not hate his own mother, father, mother, wife, children, brother, sister, and even his own life, he cannot be my disciples. Akawageukia akawaambia kwamba kama yeyote ambaye anakuja kwangu na halipi hiyo gharama ya kuchukia, ya kukaa kama amechukia hata yeye binafsi, huyo haezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna gharama ambayo unalipa wewe ufanyike mwanafunzi wa Yesu. Kuna gharama unalipa wewe ufanyike ya kwamba umemwendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo shida, maana sisi wengi tungetaka kitu ambacho hakina gharama. Hatutaki kugharimika. Na hivyo ndivyo shetani anataka watu siku hizi. Hivyo ndivyo anataka watu katika watu makanisa siku hizi. Anataka watu wamwendee Bwana bila kugharimika, bila kuacha mambo nyuma, bila kujifinyilia. Hata anaonesha ya kwamba unafinyiliwa. Anaonesha ya kwamba hiyo unafanya unafinyiliwa. Lakini wacheni niwaambie ya kwamba njia ya mbinguni ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua amen zitakuwa kidogo leo, lakini tutajikaza tu hadi tufikishe ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya mbinguni ifanya nini? Ni nyembamba. Kwa hivyo kuna mambo ambayo haiwezi pitia mahali pale. Kuna mambo lazima uamue ya kwamba haya lazima nitayaacha, hii lazima nitaiacha niweze kumfuata Yesu. Bwana Yesu akawaambia ya kwamba Hakuna uvenye unaweza kuwa mwanafunzi wangu na usikue ya kwamba hawa haukai kama unawachukia. Bwana yetu asifiwe. The cost of discipleship. Naye mlango wa 33 ukatuambia ya kwamba so therefore anyone who does not renounce all that he has, ambaye hakani mambo yote ambayo wako nayo, haezi kuwa disciple, haezi kuwa mwanafunzi wa Yesu, haezi kuwa mwanafunzi. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Kuna mambo ambayo wewe kuyapata lazima ugharamikie. Hata kuna baraka ambazo Bwana amekuahidi, lakini zile lazima uweke gharama yako. Uweke gharama yako ya kumtafuta Bwana, uweke gharama yako ya kukaa kulingana na mapenzi ya Bwana, ili uweze kufikia hicho ambacho huo utukufu ambao Bwana amekuandalia. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao Bwana aliwaahidi mambo makubwa makubwa, lakini ikifika ni kwa kulipa gharama kuyapokea hawataki. Wacha niwaambie ya kwamba lazima tulipe gharama, kama venye Roho wa Bwana alikuwa anatuambia ya kwamba siku ya leo ya kwamba kama hatuwezi yatimiza mapenzi yake, kama kuna mambo ambayo hatuachi, kama kuna gharama ambayo hatutaki kulipa ya kukaa kwa njia fulani ambayo angetaka tukae. Bwana yetu asifiwe. Kuna mapenzi ya Bwana hauwezi kuyabeba kama hauwezi kulipa gharama. Siku ya Jumatatu tukakutana pale Apostolic Faith Church na mtumishi wa Bwana Apostle Kimani akasema angetaka kukutana na wachungaji wote Monday. Na wakati tulikutana mahali pale akaanza kutupatia breakdown ya jinsi mkutano ulitumia fedha mahali pale. Na ile gharama alitutajia, akatutajia ya kwamba kulingana na at a glance huo mkutano ulitumia 5 million cash money. Hiyo tu ni gharama ya pale wakati ule. Lakini akatuambia ya kwamba kama hizo hema tungekuwa tunakondisha, instrument tunakondisha, hizo mambo zote ambazo zilikuja kutoka kwao tunazilipia, ingetumia milioni 10. Bwana yetu asifiwe. Najua sisi wote tulifurahia mkutano, tulisikia mkutano ukiwa mzuri, tulifurahia uwepo wa Bwana, tuliona ikiwa kitu mzuri. Lakini wacha nikuulize, unajua ile gharama ilienda hiyo mkutano ifanyike mahali pale ili watu wa Mungu wabarikiwe katika ule uwanja, ile gharama ililipika in terms of monetary. Wacha sasa in terms of watu kuachana na nafasi zao. Kuna watu wengine wako busy, kuna watu walipanda mlima waombe, kuna watu waliweza kukaa chini wapange. Kuna mambo ambayo mengi ilifanyika kwa kulipa gharama ili ule mkutano uweze kupatikana. Ni gharama kubwa. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndiposa tukiingia mahali pale unapata kubarikiwa. Je, wewe unataka kitu hakina gharama, utatolewa wapi? Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unataka kitu ambacho hakina gharama, utatolewa wapi? Na gharama zingine aidha mtu atakulipia ama wewe mwenyewe utajilipia. Wapendwa, tuko na ahadi nyingi kubwa sana juu ya vichwa vyetu, lakini lazima tukubali ya kwamba kuna gharama lazima tulipe. Tukiitana maombi, wewe ingia maombi, tuweze kusukuma hadi gharama ilipike. Tukisema ya kwamba kuna mkesha, wewe ingia katika mkesha tuweze kusukuma. Tukisema kuna fasting, wewe jinyime uweze kusukuma gharama iweze kupatikana. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatutaki kukudanganya, hatutaki kusema hakuna gharama. Kuna gharama inakuwa. Na gharama zingine it is continuous, ni vitu ambazo zimekuwa accumulated over a long period of time, ndizo ambazo zinazaa matunda. Hebu ona mtoto anaanza shule class 1, anaendelea class 8, anaendelea form 1, tena akitoka hapo anaenda kusomea udaktari miaka 7 bila kupata mavuno. Accumulatively anasoma kama miaka 20 hivi, akigojea hadi ile wakati ataanza kupata mavuno. Bwana yetu asifiwe. Lakini mwenye aliachia shule katikati hapati ile mavuno, maana alikosa kulipa gharama. Gharama ya school fees, gharama ya kujinyima, gharama ya kufocus na masomo, gharama ya kusoma usiku, asubuhi na mapema. Baadaye hiyo gharama ndio inakuja inaanza kuona kuzaa matunda.
Unasema Dr. So and so, maana kuna gharama alilipa. Bwana yetu asifiwe. I wish ningekuwa nawaambia ya kwamba mambo ni bure ni bure, mambo ni bure ni bure, lakini wapendwa, gharama iko. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa sijui kutoka Sunday umeamua utalipa gharama ama utagojea. Unajua kuna watu ambao, kuna group aina kadhaa za watu. Kuna watu ambao they are involving themselves mambo ifanyike, lakini kuna watu ambao wanaangalia tu mambo ikifanyika, na kuna wale hata hawajui nini kinaendelea. Wapendwa, there is a part of you that you have to participate. Bwana yetu asifiwe. Kuna kauchungu wewe mwenyewe, lazima wewe mwenyewe utasikia wewe mwenyewe. Praise the name of the Lord. Hiyo uchungu sio sisi tutakusikilia, ni wewe utasikia kauchungu, ili ukitoka mahali pale kuwe na utukufu mpya ambao umepata. Yesu akawaambia ya kwamba masaa imefika, na sio masaa hivi hivi, ni masaa ya kwenda msalabani, huo uchungu waweze kuusikia ili kanisa la Bwana liweze kuzaliwa. Na ndiposa uko mahali hapa siku ya leo, maana umepatikana. Praise the name of the Lord. Wapendwa, najua dunia inatufunza ya kwamba hatufai kusikia uchungu. Dunia inataka kutufunza ya kwamba yani unateswa, lakini wacha nikwambie ya kwamba there are some things ambazo hauwezi zipata kukiwa hakuna njia nyingine mbali ni njia ya kupitia uchungu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Wapendwa, hiyo ahadi uko nayo, there is a promise uko nayo kama kanisa, lakini lazima kuna watu ambao watatoa gharama ili iweze kupatikana. Kuna promise uko nayo kama individual, lakini lazima utatoa gharama ili iweze kupatikana. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Leo ningetaka tuangalie watu kadhaa, na tutaangalia katika mstari wa mlango, tutarudi nyuma mlango wa 9, Luke chapter 9 verse 23. And then tutaangalia story moja kule kitabu cha Samueli, na natumaini ya kwamba hapo hapo Bwana anataka kutufikisha. Kuna watu wataamua watafika. Kuna watu wataamua ya kwamba nitajikaza, nitakaza kamba hadi nifike mahali ambapo Bwana anataka nifike. Nasema hivi, and he said to all, if anyone who would come after me, let him deny himself, take up his cross daily and follow me. For whoever would save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will save it. Sana sana nataka huu mstari wa 23. Kuna mambo matatu ningetaka tuiangalie mahali pale. If any. Kwa hivyo anasema ya kwamba if any. Kitu cha kwanza nataka uone mahali pale, he is not comparing anyone. Hakuna mtu analazimishwa, lakini ni mwenye anataka kumfuata Yesu ama kukuja kwa Yesu. If any, yeyote ambayo anataka, huyo mwenyewe ndiye anaambiwa ya kwamba if any. Sasa wewe mwenyewe in singular form, sio Joy Sanctuary kama individual, wewe mwenyewe, are you willing? Are you willing to come to Christ? Unahitaji kuoneshana utukufu wa Mungu. Unahitaji Mungu aonekane juu ya maisha yako. Unahitaji Bwana aonekane. If any would come after me, anaweza ni kuja nyuma yangu ama anaweza nifuata, basi huyo mtu lazima adeny himself, lazima aweze kujideny, lazima aweze kujikana mwenyewe. Nilikuwa najaribu kuangalia hii word kujikana, deny yourself, nikaona ya kwamba sio lazima inamaanisha ya kwamba it is not so much as giving up good things, sio kuachilia zile vitu vizuri. It is of much of giving up yourself to other Lord. Na sijui kunaenda namna gani. Bwana asifiwe. It is not as much as giving up good things. Sio sana sana ya kujipatia vitu vizuri ama kupatia na hizo vitu vizuri.
It is more of giving up yourself to his lordship. Yeye akutawale. Bwana asifiwe. Yaani ukue wewe huo unatawaliwa na Yesu. Wewe ukue ya kwamba anakwambia twende. Sio kupatiana vitu. Yaani it is hiyo ni sawa. Lakini sio kusema ya kwamba ni hiyo tu, ni ile ya kujipatiana kwake. Unasema ya kwamba sasa mimi huwa natawaliwa na Yesu. Akisema twende Nineve, ninaenda. Akisema ni Jericho, ninafuata. Akisema ni kipande hii, ni kipande hii. Yaani unakuwa ya kwamba wewe umejikana. Sio venye wewe unataka, ni venye anataka. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Sio venye wewe unataka, ni venye anafanya nini? Anataka. Na hiyo sasa ndiyo shida kubwa. Maana tunataka kwenda kwa Yesu with our own terms. Tunamwambia mimi natakanga hivi, mimi sitakangi kuambiwa hivi, mimi kwetu hatuwafanyangu hivi, mimi kama nikiwa hivi sitafanyangu hivi, yani your terms. Lakini yeye anasema you deny yourself, unajikana mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe. So inafika ya kwamba it is a decision of you let another lord over you. Unaamua ya kwamba mimi sasa naacha nitawale. Na akikutawala pia anatawala everything about you. Bwana asifiwe. Self denial ni kujitawala, kumtawala ya kwamba ni anything about you ndiyo anatawala. Watu wengi ambao wanamuita Yesu, sio yeye anawatawala, sio yeye anawaongoza. Watu wengi ambao wanamuita Bwana, si yeye, si Bwana kwao. Yeye hawaongozi. Yeye haezi waambia kujeni wakuje. Yeye haezi waambia endeni waende. Yeye haezi waambia wacha waache. Yeye haezi waambia amka waamke. Maana bado wako still na ile wao ndiye hawezi ambiwa. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ikifika ya kwamba you deny yourself, inafika ni ya kwamba sasa wewe unasikia yeye akisema nataka mkutano ufanyike Ngong, nataka uhusike. Hauhataki kusema ya kwamba niko na shughuli nyingi, sijui kuna watu wa kwetu wananitaka mahali. Akikwambia kwamba nataka ukuwe involved kwa huo mkutano, hata huanzi kusema ya kwamba hawa watu hata hawanipendi, nataka utoe mali zako kwa huo mkutano wa tent meeting ambao unaendelea. Hauanzi kusema ya kwamba hapana, niko na shughuli zangu. Lakini sasa kama ni self denial, maana amesema lazima utimize. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. So kawaambia they have to deny themselves. Kitu kingine ni ya kwamba they have to take up his cross, bearing the cross. And this in a metaphor ya kuonesha ya kwamba they are ready to encounter any issue, any challenge ya kuwadunisha, ya kuwafanya waumie. They are ready to encounter it. Yaani wako tayari kukutana na jambo lolote ambalo ni ya kuwadhihaki, ambayo ni ya kuwaumiza, ambayo ni ya kuwakosesha even ni heshima. Unajua kutundikwa kwa msalaba ilikuwa na chuki zake, ilikuwa na kuwa mocked, ilikuwa na kuchekelewa na kutemewa mate na kuaibishwa. Sasa alikuwa anawaambia ya kwamba lazima wakuwe tayari kuchukua msalaba kila siku ili waweze kunifuata. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima wakuwe tayari ya kwamba they can live their, sio wao sasa wanaishi. Na tuko sawa, huwa tunaimba hiyo wimbo. Sio mimi sasa huwa ninaishi, ni nani? Ni Yesu. Huwa, si kuna wimbo ya Kikuyu inasema hivyo. Unaweza kuisema namna gani? Ehe. Sasa kama sio wewe unaishi, wakati mwingine unajichomoza unaanza kuishi. Sasa anasema ya kwamba ni wakati ambapo watu wamejikana. Sio wao sasa wanaishi, ni Yesu anaishi akiwa ndani yao. Bwana yetu asifiwe.
In fact, wapendwa, wacha niwaambie ya kwamba we become more productive in this kingdom when we die. I'm not talking about the natural death, lakini us, sisi katika maisha yetu, katika mili yetu, katika mambo yetu, we die to ourselves. We are no longer us, but it is Christ that lives in us. We become more productive when our natural man dies. Wakati sisi wenyewe tunakosekana na sasa Yesu anaanza kuishi, ndio we become more productive in this kingdom. The problem is tuko na watu wengi ambao katika huu ufalme ambao bado hawajakufa, na ndio maana hawaleti faida katika ufalme. Anasema ya kwamba abebe msalaba daily. Nao mahali pengine Paulo akasema ya kwamba I die daily, ninakufa kila siku ili nimletee Bwana utukufu. Bwana yetu asifiwe. Ile shida tuko nayo ni ya kwamba watu wengi bado wanaishi, they are still living, bado hawajakufa. But ndio maana hawawezi sikia sauti ya Mungu. Ndio maana kuwa productive in his calling haiwezekani. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. So akamwambia ya kwamba you have to take up your cross daily and follow me. Na katika Bible study tulikuwa tunaangalia jina follow, tukaona it is not just following. Kuna mambo ambayo inakuja na following. Kuna ile kujikana, kuna ile kufuata, kuna ile kutimiza ambao wanataka, kuna mambo ambayo lazima uyaache nyuma, kuna mambo ambayo lazima useme hapana, maana ninamfuata Yesu, sasa haya mambo siwezi kuwa nayo. Kuna mengine ni ya dhamana, hata kuna marafiki lazima uyaache nyuma, useme ya kwamba namfuata Yesu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna gharama ya kumfuata Yesu. Kuna gharama ya kufanya mambo ambayo tumeitiwa katika ufalme. Na hapo ambapo Bwana anataka kutupeleka sasa, we are in that critical stage ambao Bwana anatuuliza, je, wewe utaenda na mimi ama hautaenda na mimi? Sijui utaijibu namna gani. Lazima hata kuna maongeo ambao lazima utasema ya kwamba sasa haya maongeo sitarudi kuongea because I want to manifest the glory of God. Because I want to manifest the glory of God, unataka kuonesha na utukufu wa Bwana, lazima upitie mahali ambapo kuna mambo lazima yakae kando, useme ya kwamba nitamfuata Yesu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. The world, unfortunately, the world today, it wants us to offer a worship to our God without sacrifice. Inataka tupatiane a worship to our God without sacrifice. Sacrifice of time, sacrifice of our own things, sacrifice of living things. Inataka tu tupatiane worship to our God bila gharama yoyote, bila hakuna kitu ambacho tunagharimika. To worship God without sacrifice. Na hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. You cannot be able to worship God without sacrifice. Lazima kuna kitu ambacho itakuuma. Lazima kuna mambo ambayo utasema ya kwamba hii hapana. Lazima kuna kitu ambacho utaachilia kama sacrifice mbele za Bwana. Time, your resources, yourself. Katika kitabu cha Exodus, nafikiri ni Exodus 9 hapo ama 8, Musa akaenda kwa Firauni akamwambia, lazima uachilie vyote ambazo twende nazo tukamwabudu Bwana, na hata anufu hatuachi, maana hatujui tukienda kumwabudu kenye atahitaji tutoe tuweze kumwabudu naye. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa dunia inataka tutoke twende kumwabudu Bwana, lakini tusiende na mambo ambayo inaweza katugharimu kumwabudu Bwana. Inataka twende tuseme tumeenda kumwabudu Bwana, lakini hatuna kitu ambacho tunaweza gharimika na kumwabudu Bwana naye. Bwana yetu asifiwe.
Pharaoh, Musa akamwambia ya kwamba lazima tutabeba ng'ombe zetu, tutabeba vitu zetu za dhamana, maana tukienda kumwabudu hatujui ni nini hiyo atahitaji kutoka kwetu ili tuweze kumwabudu. Sasa dunia inataka tumwabudu Bwana without any sacrifice. Na ndio maana unaona ya kwamba kuna stori nyingi zinachomoka. Nasema ya kwamba wanaenda kutoa sadaka kanisani, lakini wao wakipeleka kwa waganga hawana shida. Wakienda kuabudu miungu yao hawana shida. Lakini wakati tumemwabudu Mungu wetu na vitu vyetu vya dhamana, hapo ndio unasikia kuna shida. Maana wanajua Mungu wetu tukimwabudu kwa dhamana, tukimwabudu with a sacrifice, there is something ambayo inafanyika. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie siku ya leo, hauwezi muabudu Bwana bila gharama. Haitawezekana. It will just be any other meeting. Lazima kuwe na gharama ya kumwabudu Bwana. Lazima kuna vitu ambavyo unasimamisha, unasema hizo vitu zinaweza kaa, and I'll be in the presence of God. Usicheze na kuhudhuria mkutano kama huo wiki mzima. Sio watu, hakuna mahali walikuwa wanaenda. Hata kuna watu najua walifunga kazi zao, wakasema ya kwamba naenda kumtafuta Bwana. Gharama ya wakati. Mtu anafunga biashara yake, anasema ya kwamba naenda kumtafuta Bwana, anaweka gharama, anakaa hapo. Ndiposa utasikia watu wengine sasa wakilalamika, hey, hawa watu wanaye kwenye wanaenda. Lakini kuna watu wanaweza kaa pale nje kwa mawe wiki mzima, asubuhi wanakaa hapo na mtu hateti. Bwana yetu asifiwe. Lakini wacha mkutano kama huo uwekwe na watu wahudhurie wakiwa maelfu, ndio utasikia mtu akisema ya kwamba hawa watu hakuna mahali huo wanaenda. Hajui kuna watu ambao wameacha mambo yao, wamesema ya kwamba tutafunga hii kazi, lakini tuende tukamtafute Bwana. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tukubali, lazima tukiba ni kumwabudu Bwana Mungu wetu, lazima kuna gharama inaingia. Kuna mambo lazima itabidi tulipe gharama. Bwana yetu asifiwe. Wacha tuangalie katika kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili mlango wa 24, na hapa ndipo tutamalizia siku ya leo. 2 Samuel chapter 24 verse 18 to verse 25. Bwana akamwambia Daudi, kulikuwa kumeingia janga katika nchi ya Israeli, maana Daudi alifanya watu wahesabiwe kinyume cha mapenzi ya Mungu. Bwana akaachilia janga ya kifo, lakini kwa kumsaidia Daudi, Mungu akamwelekeza Daudi kenye atafanya. Akamwambia, enda uniinulie madhabahu mahali fulani. Mungu alikuwa so specific where madhabahu inafaa kuinuliwa. Sasa wacha tusome hivi. And God came that day to David and said to him, go up, raise an altar to the Lord on the threshing floor of Araunah the Jebusite. So David went up at God's word as the Lord commanded. And when Araunah looked down, he saw the king and his servants coming towards him. And Araunah went out and paid homage to the king with his face to the ground. And Araunah said, why has my lord the king come to his servant? David said, to buy the threshing floor from you in order to build an altar to the Lord, that the plague may be averted from the people. Then Araunah said to David, let my lord the king take and offer up whatever seems good to him. Here are oxen for the burnt offering, and threshing sledge, and the yokes of oxen for the wood. All these, O king, Araunah gives to the king. Then Araunah said to the king, may the Lord your God accept you. But the king said to Araunah, no, but I'll buy it from you for a price. I will not offer burnt offering to the Lord My God that cost me nothing. So David bought the threshing floor and the oxen of the 50 shekels of the silver. And David built there an altar to the Lord and offered burnt offering and peace offering. So the Lord responded to the plea for the land, and the plague was averted from Israel. Bwana yetu asifiwe. Sasa kulikuwa na janga ambalo ni Bwana alikuwa amelileta katika Israeli. Na kwa kumsaidia mtumishi wake Daudi, Mungu akamwambia ya kwamba enda unitolee dhabihu, uniinulie madhabahu kwa nyumba ya huyu mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Arauna. Na wakati alienda mahali pale, Biblia inasema ya kwamba huyu mtumishi Arauna akashangaa sana, kwa nini mfalme amekuja kwangu? Kumbe mfalme ameongozwa na neno la kinabii aende amuinulie Bwana dhabihu mahali pale. Na wakati alifika mahali pale, wakati alisikia kenye Bwana inahitajika, huyu Arauna akasema ya kwamba kama ni hiyo mnataka, chukueni yote, hata ng'ombe ziko hapa, mambo yote ambayo inahitajika ya kutoa dhabihu yako hapa, chukueni mtolee Bwana dhabihu, ili kama venye Mungu amewaongoza. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama ni mwanadamu wa kawaida angefurahi sana, angesema ya kwamba si Bwana tu anataka dhabihu, nitaitoa, si zimeonekana, nitazitoa. Lakini Daudi akasimama katika verse 24 akamwambia ya kwamba sitamtolea Bwana dhabihu kwa kitu chochote ambacho hakina gharama kwangu. Praise the name of the Lord. Yaani watu wengine tunataka tumtolee Bwana sifa na gharama za watu wengine. Hiyo haiwezekani. Tunataka tumuinulie Bwana dhabihu na gharama za watu wengine. Yaani Arauna aende gharama, Daudi na niye ameambiwa amuinulie Bwana dhabihu. Daudi akasema ya kwamba sitafanya vile. Bwana yetu asifiwe. Unataka umpatie Bwana sifa kwa gharama za watu wengine, hizo sifa hazitafika. Unataka mambo ikufanyikie kwa gharama za watu wengine, hiyo haiwezekani. Daudi akasema ya kwamba sitamtolea Bwana dhabihu ambayo haina gharama. So Daudi akainsist, I have to buy all these things. Lazima nitoe gharama, lazima ninunue hizi vitu zote ili mtolee Bwana dhabihu. Nilikuwa nafanya mahesabu mahali pengine, niliona nikaona kwa pesa ya wakati huu alizinunua 13,000. Sasa you can imagine 13,000 za huo wakati. Like we are talking of more than 3,000 years ago ama more than 4,000 years ago. Ukiweka kwa gharama ya wakati huu kama 1990 10,000 ilikuwa ni pesa nyingi, na je, 10,000 ya wakati ule ilikuwa ni gharama kiasi gani? Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Lakini akasema ya kwamba hata kama anapewa bure, hata kama umejitolea kunipatia bure, sitamtolea Bwana dhabihu kwa kitu ambacho mimi sijagharimikia. Praise the name of the Lord. Wapendwa, mahali sasa ambapo Bwana ametufikisha, tumekuwa tumegharimikiwa wokovu, lakini kuna mambo mengine ambayo lazima sisi tulipe gharama. Wacha kutaka kumtukuza Bwana kwa kitu ambacho hakina gharama. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Roho wa Bwana ametumulika siku ya leo ya kwamba we can be busy. Na unajua kitu moja ambao Bwana alikanya wana wa Israeli, aliwaambia ya kwamba mimi nitawapeleka, nitawaongoza mwende katika the land of Canaan, lakini mimi sitaenda na nyinyi, maana mimi ni Mungu mwenye jealous, ninaweza waharibu nikienda pamoja na mimi. So tusikubali ya kwamba Mungu akikaa ndani, unajua Mungu it's a God of jealousy. Anaona venye unajituma kwa mambo fulani, lakini ikifika ni mambo yake, wewe mwenyewe ndio unavuta tu miguu nyuma. Anaona venye unajituma kwingine, unajituma, na yeye ni Mungu wa wivu. He is a jealousy God.
Wapendwa, situkubali hii madhabahu hiyo ya baraka kwetu na ili hali isikuwe ya laana kwetu. Bwana yetu asifiwe. Akiona venye unajituma, akiona venye unaamuka asubuhi na mapema, lakini akitazama mahali ambapo amekuaminia, anaona venye unajikokota, anashindwa, oya, huyu tutapelekana namna gani? Hakuna gharama. Bwana yetu asifiwe. Hakuna kuweka uzito wa maombi, hakuna kufanya chochote ambacho Bwana anataka tufanye. Si wapendwa, sijui ni wangapi siku ya leo they will answer this question. If any want to be my disciple, they have to follow. Sijui ni wangapi they will be able to answer this, because I am seeing there is kuna kiwango ambacho Bwana anatupeleka na angetaka kuangalia kuona ni wangapi ambao nitaenda na wao. Naona kama kuna mahali Mungu anatupeleka na anajaribu kuona ni wangapi ambao wataenda na wao, ni wangapi ambao watajitoa, wanasema ya kwamba mimi nitaenda na Bwana, mimi nitalipa gharama. Kuna mambo ambayo nitaweka kando daily niweze kwenda pamoja na Bwana. Kuna mambo ambayo nitaachana nao. Kuna mambo ambayo nitasema ya kwamba lazima sasa hii ikae kando, mimi niweze kupelekana na Bwana. Kuna watu ambao wataamua ya kwamba they will have to pay the price of following with God. Bwana yetu asifiwe. We cannot pay for you the price. Ndiyo maana Mungu hakuambia ni wangapi, aliuliza ni nani? Ni nani huyo? Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya leo wapendwa, wacheni tukue kama Daudi. Tuseme ya kwamba I will not offer as a worship to our God that doesn't cost me anything. It has to cost you something. It has to cost you something. Lazima ikucost usingizi, ikucost your resources, ikucost bidii yako. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. I wish I was bringing you any other message ya kufanya uamke na kiti, lakini wewe utamfuata Bwana. Will you follow Christ? Will you give yourself to Christ? Will you pay the price of following Christ siku ya leo? Utaamua ya kwamba you shall pay the price. Wakati utukufu wake unakuja, wakati utukufu wake unaonekana, wewe utakuwa umesimama wapi? Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, it is high time tuweze kurespond to the groaning of the Spirit of God. Kwa mambo ambayo Bwana amekuwa akilalamika, amekuwa akijaribu kutusukumia. Kuna mahali inafika ya kwamba tunaacha sasa kuwa anaanza kutuangalia tukiwa watoto, lakini tunaanza kutake up responsibility, maana ametuleta. Bwana yetu asifiwe. Tuombe na miguu yetu siku ya leo. I don't know whether you are among those ambao you want to offer worship without sacrifice. You want to offer worship without sacrifice. I want to tell you that is an empty worship. Do not go anywhere. Haitaenda popote. There must be some things that tutasema ya kwamba I will pay the cost. I will pay the price for me to see the goodness of God. Kuna mambo ambayo utajua ya kwamba hii njia, hii mambo haiwezi pitia, lazima nitaachana nayo, lazima nitaweka hii mizigo chini, lazima nitajitoa, lazima nitajipatiana wakati ninajisikia na wakati sijisikii. Sio wakati unajisikia tu ndio unajipatiana, ni wakati unajisikia na wakati haujisikii. Nilikuwa nawaambia Jumapili kama viongozi, there is no way ukiwa kiongozi unaweza itana mkutano saa 5 lakini ufike saa 6. Ukiwa kiongozi lazima uende gharama ya kwamba hata kama kuna mambo yamekushika aje, na mimi ni kiongozi niliitana mkutano, lazima nikuwe mahali pale, lazima ulipe gharama. Sio kusema hauna mambo unaacha nyuma, lazima uyekubali kuyaacha nyuma ili uweze kulipa gharama katika jina la Yesu. Na wacha niwaambie kitu kimoja. Nimekuwa nikijiuliza niwaambie nisiwaambie. Kuna wakati Roho wa Bwana alikuwa analalamika hapa, wakati tulikuwa tunaanza kujenga. Na nakumbuka vizuri sana ni Mama Nelmasi alitumiwa siku hiyo.
Roho wa Bwana akatuuliza kwa nini tunamlalamikia? Why are we murmuring? Na si anatubebesha mzigo, ilikuwa ni kwa sababu ya mjengo. Maana Bwana alikuwa anataka tuhusike. Bwana alikuwa anataka we be part of it. Na wacha nikwambie ya kwamba Mungu anajua udhaifu wetu. Anajua utajiri wetu. Na hawezi katuwekelea mzigo ambao hatuwezi. Lakini anataka we just be part of it. We just be part of it. Tusikie huo uchungu. We just be part of it. So that we tushiriki katika huo uchungu. Kama hii shamba ikinunuliwa, kuna kauchungu tulipitia. Tulikuwa tunapelekana na Mama Shiro na Bishop. Tunaenda Ngong, tunapigiwa simu, tunasikia uchungu, hata tunasimamisha gari, tunashindwa tutaenda wapi. Tukasikia kauchungu, lakini hako kauchungu ndio maana tuko mahali hapa siku ya leo. Sasa Bwana alitaka tu tushiriki katika huo uchungu. Not in a way that we cannot. Not in a way that we cannot. Lakini Roho wa Bwana alikuwa analalamika ya kwamba tunakataa. Siku moja tukikuja kuomba pale na Bishop, na wakati kwa tunaomba, Bwana akatuambia amejaribu kuwaambia muingililie na mumekataa. Na kutoka hiyo siku Bwana akatuambia tuache kuwaitisha pesa ya mjengo. Ndiyo maana uliona tulisimamisha maina kuitisha 50 50, na tulikuwa Mungu alikuwa anataka watu washiriki, watu we part of it. Bwana akatuambia wacheni kuwaitisha. Wapendwa, sijui Bwana anakuona namna gani. Na ndipo sasa ulisikia tulisema ya kwamba hiyo matangazo itaisha, mwenye anataka akute madha. Sijui Bwana anakuona namna gani. Wapendwa, kuna gharama. There are some cost that has to be paid. Kuna mambo yako ambayo Bwana amekuambililia na haitawezekana kama hautasimama ulipe gharama. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie siku ya leo. Hiyo ningewaambia wakati cathedral imesimama. Lakini maana Bwana angemesema itoke saa hizi. Bwana atusaidie sana katika jina la Yesu. Bwana tusaidie siku ya leo. Kwa mambo ambayo umetuwekea, tusaidie. Give us strength to pay the price. Give us strength to pay the price, O Lord. Give us strength, O Lord. Give us strength, Jehovah, to stand in the gap, O God. Give us strength, Lord, to give all we are, to deny ourselves. Give us strength, O Lord, to deny ourselves. In the name of Jesus, Lord. Wewe ulijikana kwa sababu yetu tuweze kupatikana.